Ndio usiwe humu ukakata tamaa.
Then don't be here and despair.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness doesn't mean you've missed.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You are late, but you've not missed.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to get something doesn't mean you've missed.
Umechelewa lakini hujakosa.
You were late, but doesn't mean you've missed.
Angalia waliopata walifanyaje?
Look at those who received, what did they do?
Walijitajirisha kwa Bwana.
They enriched themselves in the Lord.
Walijifunza kuwa na mioyo safi, mioyo meupe na mikono safi, na kujitenga na hila na ubatili.
They learned to have pure hearts and clean hands and separate themselves from vanity and pretense.
Wanapokwaza wanasema ndugu nisameheni.
Whenever they offend anybody, they say straight away, sorry.
Hivyo ndio kunaitwa kupenda Mungu huko.
That's why you're called to be loving God.
Ndio Mungu akaonekana kwao.
Then God will say unto them.
Basi na wewe ukiiga nyayo hizo, kujifunza kuwa na moyo mweupe na mikono safi inayojifunza kujitajirisha kwa Bwana.
So you too, when you emulate the same footprints, learn to have pure heart and clean hands that learns to enrich itself in the Lord.
Baraka walizo nazo nao utakuwa nazo.
The blessings they'll have, you'll have them too.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Baraka zile nao utakuwa nazo, maana Mungu wetu hana upendeleo.
You'll have the same blessings too. Because our God is no respect of persons.
Baraka hizo nao utakuwa nazo.
You'll have the same blessings too.
Usikate tamaa.
Don't despair.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Kufanikiwa kule kuliko na ndugu na dada, nawe kutakuwa nako.
The prosperity brethren have will come to you too.
Jifunze kuwa na moyo mweupe na mikono safi, ujifunze kujitajirisha kwa Bwana.
Learn to have a pure heart and clean hands and learn to enrich yourself in the Lord.
Kufanikiwa waliko nako wa ndugu na wadada, nawe kutakuwa kwako.
The prosperity brethren have
Mungu hana upendeleo, hana upendeleo, hana upendeleo.
will come to you too. God is not biased. He is not biased. He is not biased.
Umepata 100 yako, utambue kuna zaka ndani na shukurani ndani.
You get 100 shillings, you should know there's tithe and alms in there.
Ni 500 yako, angalau unafaa jirani.
Be 500 shillings, at least to benefit your neighbor.
Amen.
Amen.
Jirani wa kwanza ni Bwana Yesu.
The first neighbor is the Lord Jesus.
Ana bakuli zake nyingi yeye,
He has his so many bowls.
zijaze hizo.
Fill them.
Ndio yule mwanamke mjane ana madeni mengi, ameachiwa na mumewe.
That's why this widow here in the Bible had so many debts left by the husband.
Akaona mtumishi wa Mungu Elisha.
She saw the man of God, Elisha.
Mtumishi wa Mungu, unajua bwana wangu, mume wangu alikuwa mcha Mungu.
Servant of God, you know, my husband was a preacher.
Ni mcha Mungu lakini ameacha madeni.
He was a God-fearing person, but he left the debts
Maana alikuwa mtu asiyejitajirisha kwa Bwana.
because he was one who didn't enrich himself in the Lord.
Akaacha madeni kwa mjane.
He left the debts for the wife.
Wanaodai wamekuja wachukue watoto waende wakajilipize.
The creditors had come to compensate with the children here.
Elisha mtumishi wa Mungu akasema, nikufanyie nini mimi?
Elisha, the servant of God, said, what should I do unto you now?
Una kitu gani nyumbani mwako?
What do you have in your home?
Sasa mimi sina kitu.
She says, I don't have anything with me.
Roho ya sina kitu.
A spirit of lacking.
Sina kitu.
I don't have anything with me.
Una kitu we?
Don't you have anything, surely?
Mafuta tu imebaki.
Some little oil, okay?
Ndio hiyo ni kitu hicho, ni kitu, ni kitu hicho.
Then that's something for you.
Mafuta kidogo.
Little oil, okay?
Haya, kauza hayo mafuta hayo.
Now go sell the oil.
Na kabla hujauza, majirani kwanza jaza bakuli zao.
And before you sell, neighbors first, fill their bowls.
Majirani kwanza jaza bakuli zao.
Neighbors first, fill their bowls.
Bakuli zao jaza kwanza majirani.
Fill the neighbors' bowls first.
Mungu akamjalia kutii.
God enabled her to obey.
Akajaza bakuli za majirani kwanza.
Then she filled the neighbors' bowls.
Akaagiza watoto wake, endeni mletee bakuli ya mamake Mariamu, ya mamake Mary, mamake nani huyu Peter.
She commanded the children to go and collect the bowls from Mary's mother and Peter's mother there.
Akasema nimemaliza pastor.
She said, I'm done, Pastor.
Nimemaliza kujaza bakuli za majirani.
Are you done, okay? Filling the neighbors' bowls.
Haya iliyobaki enda ukauze ulipe madeni.
Now the remaining, go and sell and pay the debts.
Akaenda sokoni.
She went to the market.
Yaonekana wakati huo mafuta yalikuwa yameadimika, si mengi.
It sounds they heard the crisis of the oil.
Alipotangaza mafuta ya saladi nauza,
When she announced the salad oil is here, now people in plenty came in numbers.
basi watu walikuja kwa wingi, wakamshangaa na mama huyu, chupa haionekani kwamba ina mafuta ndani.
They were surprised, this mother, no oil in the bottle, fine.
Lakini biashara iliyobarikiwa yafanana duka utalifunga kesho, lakini lina Mungu ndani.
But this is a blessed business. It sounds you'll close your shop tomorrow, but God is here with you.
Yafanana biashara itafilisika kesho, lakini ina Mungu ndani.
It sounds tomorrow you lack, but God with you in the business.
Akauza, akalipa madeni, mpaka njaa ikaondoka.
She sold, paid the debts, till the famine went away.
Akajikuta madeni yameondoka.
She found herself the debts having gone away.